Igoe, nimekwambiaje? Ina maana umsikilize mwalimu wako? Nimeshakwambia hivyo, viatu sitaki kuviona hapa shuleni. Unakuja na mandula. Mama yako hawezi kukununulia kiatu. Unanisimamia hapo unaniangalia kama sanamu. Eh? Ndivyo wazazi wako wanavyokufundisha.
Tafadhali mwalimu, sio mimi nimependa, lakini mama yangu ameniambia nivae viatu vyake kwa sababu hana pesa ya kununua viatu vingine. Ndio maana nimevaa viatu hivi ili nije shule nije nisome. Unajua nimekosa masomo kwa muda mrefu mwalimu, na ndio maana niko hapa. Hana uwezo wa kununua viatu. Baba yangu mimi haleti pesa, na akirudi nyumbani amelewa chakari.
Baba yako ana pesa za kulewa, lakini sio za kukununulia viatu. Sare ya hapa shuleni ni nyeusi. Kila siku unakuja na viatu vya ajabu ajabu. Mama yako mzazi kama anaweza kununua mandula kama hayo, anashindwaje wewe kukununulia viatu? Sasa nitakurudisha nyumbani. Unanisikia vizuri? Nitakurudisha nyumbani ili ukamwambia mama yako kwa wakati mwingine akununulie viatu. Msilete mchezo na shule. Hii shule sio ya bibi yako wala ya babu yako wala huyo mama yako anayejidai kichwa ngumu. Sisi tutamwonyesha walimu tuna weledi kuliko anavyofikiria yeye.
Ehe mwalimu, mama yangu humjui. Atakapokuja hapa shuleni mambo yataharibika. Nakwambia tena, mama yangu ni mkorofi. Nitakaporudishwa nyumbani, nakwambia tena, hapa shuleni hamtokaa kwa amani. Namjua, ameanza mbizi, ameanza kupiga hata mambo mengine ambayo wanaume ndio huwa wanapiga. Anapigana na ukuta, anapigana na magogo, anapiga. Hivyo ndo vitu mamangu huvipiga. Mwalimu, nakwambia tena, patawaka moto. Mama anarusha ndondi, anarusha ndondi, sijapata kuona.
Sasa mama yako si amejifunza kupigana? Nenda kamwambia aje apigane na shule. Na Igoe, nikuone hapa shule hujanunua kiatu cheusi. Utanijua Akide ni nani. Usilete ujinga hapa. Hii shule sio mama yako na hapangi sheria zake. Kama unaona hii shule haikufai, waambie wazazi wako wakuhamishe. Matatizo ya familia yako sio ya kwangu na hayanihusu hata kidogo. Utapitia barua kwa mwalimu wa nidhamu uweze kwenda nyumbani. Mwambie mama yako wakati mwingine asifanye mchezo na shule. Hii ni shule, ina taratibu. Hapaswi tu kujipangia mambo yake.
Mwalimu, unafikiri kwamba mama yangu atanunua viatu vingine? Hivi vyenyewe kajaza makaratasi mbele ili niweze kuja shule. Ni vya kwake mwalimu, hana pesa nyingine ya kununua viatu vingine. Haya, nimeshakwambia mama yangu mimi ni mkorofi, atakuja kuleta shida shuleni. Mwalimu, kama unataka shida, ngoja nikalete shida.
Sasa kamlete hapa aje achome hiyo shule anayosema kwamba atachoma. Ataishia gerezani na atashindwa hata kukusomesha. Mpuuzi kabisa huyo mama yako. Anajiamulia mambo ya kufanya ndani ya shule hii. Mwambie akatafute shule nyingine, sio hii atakayojipangia yale yote anayoyataka.
Mwanaidi, na wewe huo unafanya kazi, sio tu unaniachia mimi. Sikuletwa kwa ajili ya kufanya kazi. Umesikia Mwanaidi? Na kuona namna unavyotegea tegea. Leo wateja walikuwa ni wengi, lakini mimi ndo nimewashughulikia kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo pesa nyingi natakiwa niondoke nazo mimi. Wewe utachukua pesa kidogo kwa sababu ulijidai kama vile ni kamtu kenye pesa. Unajidai kujificha nyuma ya mgongo wangu, ukisubiri kwamba mimi niuze niuze alafu wewe uchukue pesa. Hakuna huo mchezo kwa sasa, na nitahakikisha pesa nyingi napata mimi.
Jamani dada yangu, na wewe kwa kulalamika, unalalamika sana dada yangu. Mimi si ulinipatia kazi nyingine, Mama Igoe? Kwa nini unakuwa ni hivyo? Kama yani unanisaidia. Mama Igoe, wote tumewekeza pesa zetu hapa. Sasa inakuwaje wewe uondoke na pesa nyingi wakati ulinipatia kazi nyingine? Nimefanya kazi zaidi yako. Maji nimechota mimi na vitu pia, moto nimewasha mimi. Nimefanya vitu kibao, lakini sijakuhesabia. Iweje wewe Mama Igoe uanze kunihesabia mimi?
Hizo kazi ndogo ndogo tu ndo ambazo unapiga kelele hapa, wakati kazi kubwa zote nimefanya mimi. Yale magogo aliyepasua ni nani? Nani ambaye unayemtegemea mwingine? Sikiliza nikwambie Mwanaidi, mimi sitaki kunyonywa damu. Kama tunashirikiana katika hii biashara na tunataka ifike mbali, ni lazima kila mmoja wetu aweze kujituma sawasawa bwana. Na kama itashindikana, mimi nitachukua pesa yangu na kuweza kuondoka, kwa sababu sitaki biashara unyonyaji. Na ndio maana mimi faida itakayokuja kubwa ni lazima nipate. Wewe ni mtegevu.
Mama Igoe, huna haja ya kunigombeza mbele za watu.
Kama umenichoka katika hii biashara yako na umepata mtu mwingine ambaye mnaweza kufanya naye biashara, unaweza tu kuniambia taratibu. Na mimi pia ni mtu mzima dada yangu. Sema tu na kuheshimu. Unajua wakati mwingi umekuwa ukinionea na wakati mwingine umekuwa ukichukua hata riziki zangu na mimi nakaa kimya. Usifikiri watu wote wanakuogopa, Mama Igoe. Basi nipatie pesa yangu niliyowekeza niweze kuondoka na kukuacha katika hii biashara.
Mama, mama, njoo, hebu njoo tuzungumze mama, manake kuna jambo limetokea. Huu muda Igoe ulitakiwa uwe darasani unasoma, wenzako wanasoma, kila siku unapitwa na masomo. Ni nini ambacho sijakupatia leo? Si ulilalamika huna viatu na nilikupatia viatu vyangu ili uweze kuvaa. Sasa badala ya kukaa shule na kusoma, unarudi nyumbani kuja kufanya nini? Unajua wewe mtoto umekuwa ukiniendesha sana. Unataka kazi gani? Ni ujambazi niweze kukupatia nafasi uweze kufanya, uone kama ni kazi rahisi? Unataka kuja kuwa ni mtoto wa aina gani? Eti Igoe, ni nini shida wewe mpaka uniue mama yako? Ha, mama, mimi nilienda shule nikasome, nikataka kuingia darasani, nikakutana na ule mwalimu niliyekuambia na kimbelembele yule. Mwalimu akaniita, akaanza kunivuta huku na kule, kanivuta kanidundisha chini kama kitenesi mama. Akasema kwamba nimevaa mandula, haya marobota ni ya nani? Mama, nikamwambia viatu vya mamangu vya thamani unaviita marobota. Akanikata kibao kimoja. Nilianguka, yani mama, nilianguka anguko la mtu ambaye amepata kifafa. Eti Igoe, unasema nini? Mwalimu wako amekurudisha, ameita viatu vyangu nini? Marobota. Anajua hivyo viatu nilivyovipata kwa gharama. Huyo mwalimu ni nani? Nataka nikaonane naye, ama zangu ama zake. Hawezi kumtukana mtoto wangu niliyepambana kuweza kupata viatu vya shule. Atavua hivyo vya kwake akupatie. Twende shuleni sasa hivi, hakuna muda wa kupoteza. Huyo mwalimu ni mpumbavu, atumie akili hata kidogo. Yaani anamrudisha mwanafunzi kwa ajili ya viatu vya shule ambavyo mimi nimemnunulia na nikakupatia. Kwani huwezi kuvaa viatu vya mama yako na kusoma? Viatu vinasoma ama akili yako Igoe ndo inayotakiwa ikae darasani na ielewe? Asante Mungu mama, asante. Hebu twende sasa hivi. Unajua yule mwalimu ana kimbelembele sana, yaani amekuwa na mdomo akinifuatilia kila wakati. Igoe umefanya hivi, umefanya vile. Hataki tu nikae darasani. Mama, nimemwambia baba yangu ni mlevi chakari na hawezi kuninunulia viatu vingine. Kwanza viatu vya mamangu navipenda, japo vimejazwa makaratasi, lakini naweza kutembelea. Si viatu vya mama bwana. Ameniambia ondoka, nenda kalete viatu vyeusi mama, au tuvipake rangi basi viweze kuwa vyeusi. Yala, tatizo lako mama ndo hilo. Mimi nakupa maujanja, lakini mama hutaki kunisikiliza. Sasa hebu angalia sasa. Haya, twende shule tukaonane na huyo mwalimu. Nadhani kama mi nimepigwa kofi hili, mwalimu anang'olewa nywele. Funga hilo bakuli kabla sijakufumua. Umesikia we Igoe? Usilete upumbavu hapa. Ni lazima tuende shule, upake viatu vyangu vyeusi. Unajua gharama yake we Igoe? Unajua nimenunua pesa ngapi? Alafu unataka upake viatu vyangu vyeusi. Eti unasema we mtoto, nitakuja kukupasua hicho kichwa, nipasue hiyo nazi mara mbili. Ng'ombe wahedi we.
Yawezekana huyu mwanamke akili yake sio nzuri. Unajua kila mtu mtaani amekuwa akiniambia Mama Igoe ana matatizo, lakini sikuwahi kuyafikiria haya. Anawezaje kumpa mtoto viatu akajaza makaratasi? Anapata pesa kila wakati, anashindwa kununua viatu hata vya 5,000? Hapana, Mama Igoe amemkosea huyu mtoto. Hebu angalia yale maviatu, utasema kajaza maji. Mungu wangu. Acha niwaachie wafu wazike wafu wenzao. Wacha nitoke hapa, maanake kashanichosha kama nini, kanikalia kooni kila wakati. Tafadhali Mzee Matthew, umeambiwa na bosi kwamba ukimaliza huko ukafanya usafi na kule juu, hakikisha vyoo vyote pia vinang'aa vizuri. Mzee Matthew, jitahidi. Amesema atapita kuvikagua kwa sababu kuna kikao cha dharura na hapa ndipo kitakapofanyikia. Sasa watakapokuta mandhari sio nzuri, ina maana itakuwa ni shida kwa upande wetu. Tutakuwa hatujajali afya za watu ambao wanafanyia kikao hapa. Mzee Matthew, tafadhali naomba ufanye kazi kwa bidii na sio unachelewa chelewa tu kwa kuvuta sigara.
Hivi anti, Huyo bosi wako anawezaje kukutuma wewe? Kwa nini asije akanifuata mimi mwanaume mwenzie? Aje anielekeze au maelekezo anayoyasema. Nimekuwa nikimfanyia kazi, ananilipa ujira mdogo. Nafanya kazi nyingi sana, nazibua vyoo vyenu, ananilipa ujira mdogo. Mwambie leo sikubali. Kama anataka nisafishe zaidi, mwambie ongeze pesa. Ile pesa haitotosha. Pesa ni kidogo sana, kazi ni nyingi. Kwanza nimechoka. Natamani nipate pombe kidogo, akili iweze kukaa vizuri. Kama anayo ofisini mwambie alete.
Mzee wangu, hili ulilokuja ni eneo la kazi, sio sehemu ya starehe. Na kama ulikuwa hutaki hiyo kazi, ungeongea na bosi mwenyewe ukamwambia kwamba hutaki, ama unaweza kuandika katika maandishi. Lakini mimi sitoweza kutoka hapa na kwenda kumweleza bosi kitu chochote. Nadhani mlishakubaliana mkamaliza. Kwa hiyo itakubidi ufanye kazi. Unamjua bosi vizuri alivyokuwa mtata. Akikuta kazi yake haijafanyika, ni lazima hamtopelekana pazuri. Kwa hiyo fanya kazi ya watu.
Nimesema hivi, naenda kamwambia wewe bosi wako mwenye kichwa kibutu kama panga ambalo haliwezi kukata hata kitu chochote, kwamba nimesema nataka pesa nyingi na sitaki ile pesa anayonipatia. Kama unataka nisafishe hivyo vyo, la sivyo taenda kusafisha wewe na huyo bosi wako. Ninapokupatia maelekezo binti, unatakiwa uyasikilize maelekezo yangu, na sio unakaa hapa kumtetea bosi wako, na hiyo kichwa yako utasema sijui umebeba vitu gani. Pumbafu kabisa, takukata vibao.